Uandishi wa habari kwa kweli ni kazi ngumu, unataka uhodari pamoja nayo elimu. Ndio hii yake siri, kazi hii kuhitimu. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Huu ni ubeti wa kwanza wa mkusanyiko wa Diwani ya Mloka. Nampenda sana jamaa, shauri anakuza Kiswahili na vitabu vyake vinatumika mashuleni. Nafikiri wananchi wangeboreka zaidi, wangeendeleza zaidi Kiswahili kama tungekuwa tunasoma mashairi. Hili linasifia waandishi wa habari, wanahabari. Tuendelee. Nashukuru sana kusikiliza. Waandishi wetu hakika mambo mengi hukabili, ama huweza dhurika waandikapo ukweli, ama wanapopotoka hulaumiwa vikali. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Wakusanyapo habari wengine huenda mbali, hata vitani kwa ari hufika bila kujali. Pamwe na kwamba hatari huweza kuwakabili. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Ziwe habari za nje, za ndani huwapa kazi, ili umma uzionje huzipanga kwa uwazi na kuzitawanya punje za nchi kwa maelezi. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Kipindi kama michezo kitokacho redioni kina mengi maelezo katika muda makini. Ukweli huu uwezo waandishi wetu huwini. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Maoni ya wahariri yatokayo gazetini yaonyesha uhodari wa busara akilini na ukweli wa habari kimaoni duniani. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Tanzania yatwajivuna, tunao wengi waandishi, ingawa bado twaona nchini hawatutoshi. Hata hivyo kila kona wanatoa utumishi. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Wapo wenye uzoefu mkubwa sana kazini, huzifanya bila hofu kazi zao kwa makini. Pale wanapoarifu zatupata akilini. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Kwa mujibu wa ugumu yafaa wafikiriwe, ingefaa ndarahimu wapatazo ziongezwe, na pia zao elimu muhimu waendelezwe. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Ni hawa wataalam wanaokuza taifa, habari zao muhimu hutuongezea sifa, hakika hulihudumu taifa kwa maarifa. Waandishi wa habari wafikiriwe kwa kazi. Charles Mloka, ambaye picha yake anaweza kuiona kwa mbali hapa, ni mwandishi alibobea. Ukimsoma si tu unakuza msamiati wako, unaona uzuri wa Kiswahili. Maana watu wengi wanasema Kiswahili hakina maneno ya kutosha na azimazima kwenye lugha ya Kiingereza, hiki Kiswanglish ambacho kinakondesha sana Kiswahili. Watu wanaosema Kiswanglish, Kiswahili hawakijui vizuri, Kiingereza hatujui vizuri. Kwa hiyo ukisoma mashairi kama haya unaboresha. Kwanza mwisho kuna orodha ya msamiati, unaitwa orodha ya msamiati kwa uliotumika kitabuni. Kwa hiyo ukisoma unaendeleza lugha, sherehe hiyo. Kitabu kilichapishwa mwaka 2002 na Mkuki na Nyota. Kinapatikana, ni kidogo, sio kikubwa sana, rangi samawati ya anga. Kazi nzuri sana. Mimi nimefurahia na naendelea kufurahia mashairi ya namna hii. Jamani, tusome. Asanteni jamani kwa kusikiliza.